Askari wa jeshi la magereza mkoani Njombe, Erasto Mlelwa mwenye umri wa miaka 26 amefariki dunia baada ya kujirusha kutoka kwenye gari la polisi baada ya kubainika kushiriki mauaji ya askari mwenzake ambaye alikuwa anaitwa Dikraka Mwamakula mwenye umri wa miaka 24.
Eh.
26, 24.
Vijana ndogo.
Aliyeuliwa ni 24, huyo aliyojitupa 26.
Okay.
Umeelewa eh? Huko Lilondo, halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma.
Eh.
Ehe, taarifa hii imetolewa na kamanda wa polisi mkoani Njombe, huyu anaitwa Mahmud Banga, amesema jeshi la polisi lilikuwa linaendelea na uchunguzi kufuatia taarifa ambayo ya kupotea kwa askari Mwamakula ambaye aliripotiwa kupotea tangu Septemba 7, 2025, ambapo mara ya mwisho alikuwa na askari mwenzake Mlelwa.
Ah.
Umeelewa eh? Ehe. Lakini Kamanda Banga amesema baada ya uchunguzi kufanyika na kufika katika eneo waliokuwa wameenda, watuhumiwa walionyesha mwili wa askari Mwamakula uliokuwa umefukiwa shambani ukiwa na jeraha kisogoni huku, ehe, na kuchomwa moto
Okay. Manake alipigwa.
huku na kuchomwa moto, sawa eh? Aidha, RPC Banga amesema chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kikazi baada ya marehemu Mlelwa kudaiwa kutokuridhishwa na mwenzake kupendwa. Narudia, kutokuridhishwa kutokana na mwenzake kupendwa kutokana na utendaji kazi wake. Tukamtazame kamanda wa polisi, tutarudi. RPC Banga.
Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linapenda kuwataarifu umma kuwa lilikuwa likiendelea na uchunguzi juu ya tukio hili la kupotea kwa askari wa jeshi la magereza toka tarehe 7 mwezi huu wa 9 2025. Askari huyu kwa mara ya mwisho alionekana akiwa na askari mwenzake ambaye amefahamika kwa jina la namba C 916 Wada Elasto Nobert Mlelwa katika siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 9, na walielekea eneo moja linaloitwa Lilonde huko mkoani Ruvuma kwa ajili ya kuangalia mashamba. Baada ya hapo askari huyu hakuweza kuonekana hadi pale jeshi la polisi lilipoanzisha uchunguzi wa kina chini ya makachero waliobobea na kuweza kumpata huyu askari Wada Elasto Nobert Mlelwa ambaye alikuwa naye, na katika mahojiano hayo na pamoja na kufika eneo ambapo walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kuangalia shamba, vile vile alipatikana mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Brighton Juma Mtalika. Huyu ni mwananchi, ni mkulima na miaka 15, lakini ni mkazi wa Lilondo huko Ruvuma. Katika mahojiano, watuhumiwa hao wawili waliweza kuonesha mwili mahali ulipo, na hapo ndo alipopatikana huyu askari namba C 681 Wada Dikraki Losheni Mwamakula akiwa na jeraha kubwa eneo la kisogoni, lakini mwili wake ukiwa umechomwa moto na kufukiwa katika maeneo ya mashamba. Kwa hiyo katika ufuatiliaji wa tukio hili, jeshi la polisi wakati likienda katika hospitali ya Lilondo kwa ajili ya kumpata daktari ili aweze kuja kufanya postmortem, mtuhumiwa huyu askari magereza, baada ya kuona mambo yamebainika na yako wazi, aliamua kujiondoa uhai wake kwa kuruka kutoka kwenye gari na kuangukia kichwa huko Lilondo, na alipofikishwa katika hospitali ya Lilondo tayari alikuwa amepoteza maisha. Chanzo au kiini cha tukio hili ambalo ni la kusikitisha ni wivu tu wa kazini, kwamba huyu marehemu Wada Diklaka alikuwa anaonekana kupendwa kazini kutokana na utendaji wake mwema wa kazi, na tulitarajia kwamba atalitumikia taifa hili kwa weledi wake alionao, lakini huyu mwenzake ambaye ni Wada Elasto Nobert, yeye amemwonea wivu na amekuwa akimtuhumu Kwamba anapendwa na viongozi kwa sababu anawaloga baadhi ya watumishi, ndio maana yeye anapendwa. Kwa hiyo mwili wa marehemu Diklaka umeletwa katika hospitali ya Kibena hapa Njombe kwa ajili ya taratibu zingine za mazishi, lakini mwili wa huyu ambaye ameamua kujiondoa uhai wake, Brighton Juma Mtalika, yeye mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya Madaba kule Ruvuma kwa ajili ya kusubiri uchunguzi wa daktari. Uzuri, wakati tukio hili likiwa linatokea la Bwana Elasto Norbert kujiondoa uhai wake, jeshi la polisi lilitumia weledi mkubwa. Wakati wanafanya uchunguzi, walikuwa pamoja na askari wengine wa magereza ambao walishuhudia tukio hili la kustaajabisha la mtu kujiondoa uhai baada ya kubainika ametenda kosa katika hali ambayo ni ya kinyama na isiyokubalika. Tunatoa sasa wito kama jeshi la polisi mkoa wa Njombe kwa watu ambao ni watumishi wa serikali. Weledi wa mtu ndio unaomsababisha mtu aweze kupata vyeo au madaraka na sio kutegemea imani za kishirikina. Kwa hiyo tunawaomba watumishi wa serikali katika mkoa wetu wa Njombe wafanye kazi zao kwa weledi, na wao tunawahusia sana waondokane na imani za kishirikina ambazo zinapelekea mtu
The Bantu. The Bantu.
Ondokane na imani za kishirikina. Kosa la aliyeuawa kwa sababu mwenzake alikuwa yani ana utendaji mzuri wa kazi.
Hii Kaini na Abeli.
Ehe. Kaini na Abeli. For real, for sure.
Kaini na Abeli.
I say. Sema tufanye kazi.
Fanya kazi.
Tufanye kazi. Yaani unajua ukifanya kazi matokeo yanakuja tu yani.
Sasa fikiria mtu katika
Yaani usipofanya kazi huwezi kusifiwa, huwezi kupewa nafasi, huwezi kupewa kipaumbele kwa sababu hufanyi kazi.
umeona kazi ya jeshi. Hauwezi kupanda cheo kwa sababu tu unaonekana unafanya kazi vizuri. Kuna vigezo vyake. Kwenda kozi huko kuteseka, uko naona ndio unaweza kupanda cheo. Sasa hii mtu anaona wivu kwa ajili ya mwenzie.
Yaani unamaliza ndoto za mtu for real.
Manake ni kitu gani? Hiyo ni tabia tu mtu uko nao ndani.
Hey.
Alafu kwanza ajira hiyo ya askari ni ajira ya kudumu mpaka jinsi utastaafu.
Yes.
Lakini mtu vipi kwa sisi mataasisi binafsi hapa tunafanya kazi, yani sisi utendaji kazi yetu ndio inakufanya ukae kazini.
Ai.
Uko naona eh?
Mimi naamini katika kufanya kazi. Nina ushuhuda katika hilo. I'm telling you.
Yes.
Yaani hamnaga.
Makona kona.
Hamnaga. Yaani huwezi yani yeah. Oya tufanyeni kazi.
Kwa sababu hata yule mtu ambaye wewe unaona anasifiwa haitachukuliwa mshahara yako akaongezewa yeye.
Yes.
Kama ataongezewa ataongezewa na yako itabaki pale pale.
Na hata ungetoa upewe hiyo nafasi, huwezi kuifanya. Yaani huwezi kuifanya kwa sababu
Ushashindwa.
ushashindwa. Yaani ile nafasi haikufit, haufit kwenye hicho kitu, ndio maana haupo hiyo sehemu. Kila kitu kina, yes, kila kitu kinatokea kwa sababu.
Na tuwezi lingana.
Yaani kila kitu ambacho unacho ni kipo kwa sababu. Yaani hicho ulicho nacho kinakufaa wewe. Kwa hiyo usitamani cha mwenzio, kwa sababu kila mtu ana kitabu chake, kila mtu ana historia yake, kila mtu ana namna ya kufanikiwa kwa namna yake.
Yes.
So fanya kazi ukitegemea ipo siku tu wakati wako utafika. I say unamaliza tu ndoto ya mwenzako shop, unafaidika nini sasa?
Mwisho wa siku na wewe unakatiza maisha yako.
Damu
Huko aliko anajuta sasa hivi. Sasa, ningemwacha mama kula sasa hivi.
huko wamekutana.
Angeendelea na kazi yake na mimi ningeendelea na kazi yangu.
Haya, umefanya nini? Umeua na ukajiua.
Tuache mawivu.
Basi tuache wivu jamani, tufanye kazi. Wivu hautakusaidia chochote, fanya kazi. Mimi sasa nimekasirika.
The Bantu. The Bantu.